Walioumbwa kwa ajili ya mtihani ni sisi wanadamu na majini, ndio tulioletwa hapa kwa ajili ya kufanya mtihani, na sisi ndio tuliopangiwa siku ya kwenda kupewa matokeo, yaumul hashr, siku ya Kiyama, na matokeo yetu yatakuwa ni positive na negative, tukatayarishiwa moto na pepo. Ni sisi binadamu na majini. Ndio hiyo aya ulioisoma. Malaika hawamo, wao hawamuasi Allah. Mnifahamu? Allah ana viumbe wengi. Malaika ni viumbe ambao hawana matamanio wala hawazaliani kama sisi, kwamba wana wake zao wanazaa watoto wao. Allah huwaumba hivi hivi tu, wakaumbwa complete na majukumu yake tayari. Umenifahamu? Wao hawana excess ya kukosea kwa sababu hawana matamanio, hawapangi. Umenifahamu? Sasa ni watumishi katika ufalme wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wana majukumu yao na wanatekeleza. Kama umesoma Suratu Zumar, kaisome aya zake za mwisho. Hiyo siku ya Kiyama, hata na wao Allah kasema, watara almalaikata hafina min hawli al-arsh yusabbihuna bihamdi rabbihim wa qudiya bainahum bilhaqi wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa sababu wamepewa majukumu na wakayafanyia kazi, na malaika utawaona wamezunguka pembezoni mwa arshi ya Allah, wanamsabihi na kumuhimidia Mola wao. Mwisho, baada ya hukumu za hawa watahiniwa kwisha, watahukumiwa na wao kwa haki, kwa sababu wana duration ya service waliopei na wanastahiki maamuzi ya Allah. Wapi anawapeleka sisi hajatwambia, wala hajasema kuna pepo maalum ya kuwaweka malaika. Wao hawali, hawanywi, hawahitaji nyumba kama sisi. Hayo tumetayarishwa sisi watahiniwa, majini na wanadamu. Kwa hiyo nini atawafanyia? Kasema hapo kwenye Suratu Zumar, atahukumu baina yao kwa haki, kwa sababu walitumia time, wamefanya tumia nguvu zao, atawapa na wao maamuzi yake. Inawezekana wakawa nasi peponi, lakini sisi tuna maisha yetu binadamu, tuna matamanio, tuna wake zetu. Lakini suala lako la pili, hapa duniani, kwa sababu ni mahala pa mpito, tumeumbwa wanaume na wanawake kwa ajili ya kuzaliana. Duration ya kipindi cha mtihani imefanywa ndefu, dunia ina umri mrefu sasa hivi, lakini watahiniwa hatukuletwa siku moja. Kwa hiyo wanakuja kwa zamu watu kufanya mtihani, anayemaliza muda anaondoka kwa kifo. Wengine wanazaliwa, wengine wanakufa, wengine wanazaliwa, wengine wanakufa. Hayo ni session ya hapa duniani. Ikisha hapa, huko tunakoenda hakuna tena kuzaa. Hapa unazaliwa mtoto, unakuwa, unafikia utu uzima, unazeeka, umenifahamu? Unapiga msosi, wakati mwingine unasababisha maradhi, unaumwa. Akhera hakuna kuumwa, hakuna kuzeeka, kila siku unakuwa kijana. Kwa hiyo kuishi mtu na mkewe au wake zake peponi ni sehemu ya maisha tu na starehe, hakuna kuzaa tena. Kwa hiyo siku zote wewe uko kijana, mtanashati, mzuri, unapiga msosi kama kawaida, mijengo ya fahari na wake zako ambao mnapendana, unawapenda na wao wanakupenda. Hakuna jicho la nje huko la kuchukulia na wake, mwanangu, kila mmoja ana wake. Umefahamiana? Wala wanawake hawana mchepuko wa kuwa na jicho la nje, anasema hapana tabia. Peponi hakuna aina yoyote ya maudhi, kule ndo kunako maisha, ni malipo ya kile ambacho hapa duniani tumefanya. Hamna kuzaa tena. Hii kuzaa ni ile idadi ya watu wanaotakiwa waje hapa itimie. Fatiru samawati wal ardi, Allah ndiye initiator aliyevumbua maumbile haya ya ulimwengu mbinguni na ardhini. Jaala lakum min anfusikum azwaja, amekujalieni nyinyi watu wenyewe mko wanaume na wanawake. Wa minal an'ami azwaja, na wanyama kawafanya hivyo hivyo, madume na majike. Hii hikima yake yadhraukum fihi, ni njia ya kule kukuzalisheni tu. Hawa wamemaliza muda wanaondoka, wengine wanakuja wanaondoka, wanaondoka, wanakuja. Huko hakuna hicho kitu. Kwa hiyo huko hakuna kufa, hakuna kuumwa, hakuna kufanya kazi. Hayo yote yanafanyika hapa. Ni mahala pa mtihani, kule ni maisha tu.
Wallahu aalam. Yamejibika?
Kanzu mimi nilikuwa
Jengine? Haya, naam Sheikh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Maneno haya iko hivi, wewe madamu uko hai, siku yoyote, kwa sababu yoyote ile, ukajifunza na ukarudi kwa Mola wako, anakusamehe. Na hata kama utakuwa shehe mcha Mungu kama hivi mimi au mwingineo, kwa mfano, ukiharibu dakika za mwisho unaenda motoni. Haizingatiwi huyu jamaa akajitahidi muda mrefu huo. Ukimalizia vibaya ndio umemalizia vibaya tu. Sasa haiwi sababu kwamba mimi nilipotea kwa sababu ya huyu. Zitakuweko hizo hoja siku ya Kiyama, lakini hazina mashiko. Huyu ndo kanipoteza. Utamshika mkono umshtaki, lakini anakukomalia, mimi siye, ulipotea wewe mwenyewe tu, hukuwa sawa. Kwa hiyo uadilifu utafanyika na hadhulumiwi mtu. Kwa hiyo kama lilitokea tukio watu likawafunza wakatubu, inakuwa ni kheri. Ile sababu imetengeneza jambo huko. Lakini wengine, alikufa mtu si zamani sana hapa, dereva wa bodaboda, vijana wakasema akafa kishujaa, mwanangu tumzike kishujaa. Kishujaa vipi? Pale kaburini alipelekwa mapikipiki, pikipiki ndo zilofukia kaburi ile ringi ile, yani mpira. Sasa huyu ndo kajifunza kwa tukio lilotokezea. Kwa hiyo akutengenea, anatengenea tu kwa sababu yoyote ile, anatengenea na Allah atamkubalia kama ni mkweli kwenye kutengenea kwake. Na anayepotea ndo kapotea kwa sababu yoyote iwayo, ndo kishapotea. Imekaa sawa au bado imepinda kidogo? Alamin arrahmani rahim Maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lamu wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.